Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Waambieni kwamba balozi ziko nyingi na Mungu akisaidia, kama sio kesho, kesho kutwa tunasaini mkataba mwingine wa kuwa balozi wa kampuni nyingine tofauti, ambao sasa sio mtoto tena, ni mimi. Nimejaribu kuforce level, wanamkataa, naye pua itakuwa ni kubwa sana. So siku mbili au tatu tutaitana tena tukutane kwa ajili ya kuhakikisha watu wanajua mafanikio yanayotokana na kuwa karibu na Diamond Platnumz. Kila siku nawaambieni Diamond anachotakiwa kukifanya kwangu ni kunisaidia, kunipa backup, kunibeba tu mgongoni kwake. Sihitaji hela zake. Naomba muende mkamfikishie taarifa bwana Diamond Platnumz. Sihitaji hela zake. Nachohitaji ni hii support anayonipa, kuweka mgongo wake, kusema Baba Levo, kanyaga mgongo wangu uende ukatafute riziki. Na mimi ndio yule anasema kunguru wa Nuhu, nikisharuka. So kwa mimi namshukuru sana Diamond Platnumz kwa hichi anachokifanya, kunisupport, kunitafutia some deals, kuhakikisha napata riziki na mimi niweze kuwa tajiri kama matajiri wengine.
Baba Levo, una watoto wa kike, I think sasa hivi wamekuwa watatu, si ndio?
Ndio.
Kwa nini Ruby wasio watoto wengine wa kike? By the way, tunaona wale watoto nguo zao zipo humu pia.
Yes. Niseme wazi, kila mtoto ana bahati yake, lakini pia hawa kids shopping wanadili kuanzia na mtoto mdogo kabisa. Umeelewa bwana? Sasa ukichukua mtoto mkubwa, tafsiri yake ni kwamba atawahi kumaliza muda, hata kwa sababu atapita nguo kabla ya hamu yao haija waisha. Lakini Ruby sasa hivi tumeenda, kwa sababu mimi mwenyewe nimesema, nimemwambia, sababu wao walikuwa wanataka tusaini miaka 3. Nikamwambia hapana, tuende miezi 6 tuone, je, mashambulio yenu yakoje, au sio bwana? After miezi 6 nikiona kama kweli mtoto wangu anang'aa na waka, tukienda kwenye mabirthday akina Gigy Money, akina nani, wakina Ambalulu, naye naona ana mtoto Ambalulu, afunikwe mtoto wa Ambalulu apotee. Hapo unasema sasa kweli tunaweza tukaongeza mkataba, au sio bwana? Lakini kusema wale wengine Leticia na Amana tayari ni wakubwa. Amana ana miaka 7, Leticia ana miaka 6. So ukiangalia tayari ni wanaenda kuvuka sasa nguo za hapo, wanatakiwa waingie kwenye nguo za kwenda kupambana kwenye vimodo huko kutafuta modo za watoto.
Kuvaa nguo models.
Ana mtoto anaye, kwa wanakuja kwa mtoto wake. So mchango wake unaweza usiwe ni wa moja kwa moja, lakini ukauona namna ambavyo ananipush, ananipandisha. This time ame connect na Mbosso, tumefanya ngoma yetu inaitwa Kamseleleko, au sio bwana? Kumshirikisha msanii wa WCB, nyie mwenyewe mnajua kama ni ngarita. Mimi nakwambia nifichue tu kasiri. Mtu kama G Nako ana ngoma na Diamond Platnumz, nadhani inafikisha miaka 3 haijatoka, au sio bana? Unajua kwa sababu ni kimbembe, kutoa ngoma ni kimbembe. So Diamond, ile Kamseleleko ilikuwa ni ngoma yangu ambayo nilipeleka kwake kwa ajili ya kutesti mitambo kama anaweza kuingiza verse na kila kitu. So usiku kama saa 8 ananipigia simu, anasema Baba Levo, Mbosso kesho anatoa cover ya albamu yake. Ulileta ngoma yako hapa kwa lengo la kutafuta msanii yoyote yani wa WCB uweze kumshirikisha aweze kukusupport. Sawa? Mimi nakupa Mbosso. Leta ile ngoma yako ingie kwenye albamu ya Mbosso. Umeelewa vizuri? Sasa hiyo ni bahati kiasi gani? Ukiangalia Mbosso mle wasanii wa Tanzania kawashirikisha wazidi 4. Au sio bwana? Katika nyimbo karibia 10 na ngapi? Na mimi nimo katika hao 4. Umeelewa? Na Kamseleleko Mbosso ajifahamu akaweka kama bonus, lakini kamekuja hapa juu. Kako juu yake, wala pambana na Diamond na Baikoko Baikoko Baikoko, lakini Kamseleleko kako juu. Na juzi tumeshuti video tayari ya Mseleleko. Diamond ametoa more than 10 million kwa ajili ya kushuti video ya Kamseleleko, ambao ni idea yangu, nguvu yangu, nimempa Mbosso na Mbosso kaivaa, tunakwenda. So ni the way Diamond ananipandisha mimi. Na maana ukimsifia ukisema bana, oh nataka kufanya hivi, oh nataka kumzalia, ndio umeenda kutangazaga. Na nyinyi mnakuwaga mnageuzaga vitu, waandishi wa habari, ndio ubaya wenu. Mwisho wa siku tunaweka kichwa cha habari kwamba waandishi wa habari wapata muhaho wa haha.
Baba Levo, tunaona pale WCB kuna baadhi ya wasanii ambao hawana dili kubwa kama wakina Queen Darleen, wakina Lavalava. Kwa nini Mondi amekupa wewe kipaumbele na sio wasanii wake? Yaani wewe umewazidi nini kiasi?
Yes. WCB ukiangalia kuna wasanii wengi pale ambao hawajasaini deals. Lakini nilichogundua sio kwa sababu hawajapata deals, ni kwa sababu deals zinazokuja ni za bei ambayo wao kiwango chao cha bei hazifikii. Nadhani mnaelewa vizuri.
Sasa sisi wengine wakati wao hawafikiwi, sisi hapo tumeshazidiwa. So ukikataa deals WCB unaweza kupeleka ubalozi wa milioni 70 au milioni 100, wenyewe wanataka labda milioni 200. Umeona vizuri? So hiyo deal inaweza ikabounce ikarudi nyuma. Ikirudi nyuma nikiangalia Baba Levo milioni 100 kwangu nimezidiwa kabisa. Au nimefurumia. Kwa hiyo hata ingekuwa milioni 50 ningepitia, kwa sababu mimi natafuta bado na unga unga. So kwa sababu eti wenyewe hapa hapana. Nimeona Vanny Boy soon anasaini mkataba karibia wa bilioni na kitu. So na I know kwamba wao wanatafuta deal kubwa zaidi kutokana na level yao na level ya kampuni yao. Lakini sisi wengine level yetu ni hii, tunakuwa kidogo kidogo. Usijifanye kielele Baba Levo eti wamekuja wa kids waambie eti jamani, naombeni kwanza mnipe milioni 300. Wanahama, wanamtafuta kama hivyo Msechu na mtoto wake, wanampa 40,000, wanasaini ubalozi. That is.
Okay, sawa. Swali linakwenda kwa Bwana Mipango hapo.
Ndio.
Ni vigezo gani ambavyo huwa mnaangalia mpaka mnaamua kumpa mtu brand ambassador?
Jambo la kwanza tunaloangalia, hii ni biashara na tunafanya biashara, tunaangalia kwamba tunapompa mtu ubalozi, je, na sisi tutawini? Kwa hii ni win.
Wao ndio watajua mtoto wangu anavaa kiatu gani, kuna sherehe mtoto wangu ataonekana vipi, chumba chake kitakuwaje anapolala mtoto, kitanda chake kitakuwa kiko katika hadhi gani na kila kitu. Na soon tutaanza kuona baadhi ya vitu kwenye page ya mtoto mwenyewe Ruby ambaye tayari nimeshaifungua sasa hivi. Ukienda kwenye Instagram page ukiangalia imeandikwa Ruby Clay, Ruby Clay ambao ni sawa sana kusema Ruby Clayton. Mimi naitwa Clayton, mtoto wangu anaitwa Ruby, mimi ndo baba yake. Msijivuruge, nimempima DNA zangu zote, pua ni kubwa vile vile, masikio ni the same, so sina wasiwasi na mtoto wangu Ruby. Na Kids City Shopping wamekuwa na mfumo huu kwa watu wengine walikuwa wanafanya. Mkumbuke jamani, Baba Levo anapanda ngazi. Zamani mambo haya tulikuwa tunaona kwa Tifa, sijui nani nani. Diamond sio wewe peke yako, sasa hivi hata sisi tunakula mikataba ya watoto wetu kuwa mabalozi au sio bana wa bidhaa mbalimbali. Si ndio hivyo ndugu yangu?
Ndio.
Na hapa zamani hapa au kuna muda niliona mtoto wa Msechu, Peter Msechu alipayaga ubalozi hapa nadhani.
Ndio.
Ni muda pekee wa kumfukuza mtoto wa Msechu ili aweze kuingia Ruby kwenye hii hapa, kwa sababu hakuna namna. Baba Levo ndo amekamata kijiji. Peter Msechu na tumbo lako, mtoto wako ubalozi wake unaisha mwezi ujao, mtoto wangu anaendelea kwa sababu hakuna namna. Mimi niwashukuru sana Kids Shopping kwa kuona kwamba mtoto wangu Ruby anafaa kuwa balozi katika duka lenu. Ni duka ambalo lina vitu vya kila aina, lina vitu vya hadhi zote, alafu ni japokuwa ni bei rahisi, lakini kwa majukumu yangu mimi kwangu lingekuwa ni jukumu zito sana kuhakikisha mtoto anapata mavitanda, anapata magodoro mazuri, anapata magauni mazuri. Nimemwona huu mdoli unafanana na mtoto wangu the same, ni the same. Kagauni kama haka ndugu yangu, nikinyanyuka hapa nanyanyuka nako ili kwenda kutesti mitambo.
Haya, sawa.
Lakini leo sijaja na Ruby kwa sababu hajafikisha siku 40, na sio vizuri kumzurulisha mtoto akiwa hajafikisha siku 40. Na nimekuja kusign, lakini tunakwenda kufanya 40 ya Ruby. Vile vile Diamond alivyokuwa anafanya kwa kina Tifa, na sisi tunafanya sasa hivi. Hela zipo, wadhamini wapo, au sio bana? Tunao Kids City Shopping, tunao David Sportwear, tunao Biko Sport, tunao Silent Ocean, tunao GSM, tunao Wasafi TV, tunaye Diamond, au sio bana? Pia tutamfuata Shilole, japo kuwa Shilole sometime amekuwa ni mtu ambaye ukimwelezea vitu ambavyo vya mafanikio unaona anafurahi, lakini ukimwangalia usoni vizuri, yani ukimzoom ni kama kuna maumivu anayapata, au sio bwana? Sasa mimi nimwambie tu Shilole, watoto wake ni wakubwa, hawakupata ubalozi kwa sababu ya namna alivyowatreat, au sio bwana? Sasa hivi wasubirie tu wataolewa, atapata mahali, sio ubalozi tena, na aache kuumia, kwa sababu unajua mtu ambaye amekusaidia ukakua ukaanza kupata riski, akianza kuumia pale unapopata mafanikio unaanza kumshangaa. Unajua zamani hata wakati Harmonize anatoka WCB, mimi nilishangaa kuona WCB kama walikuwa na eti wanataka kumind, na kati wao walimtengeneza awe mkubwa and then baadaye aende akajitegemee, au sio bana? Lakini baadaye nimekuja kugundua kwa nini walimind, ni kwa sababu baadaye alianza kugeuka na kuanza kushambulia tena zile sehemu ambazo zilimtobolesha akatoboa. So kwa upande wangu mimi Nashukuru sana Kids City Shopping na ninawakaribisha watu wote waliopo Dar es Salaam na hata waliopo nje ya Dar es Salaam wafike hapa mtaa wa Sikukuu na Tandamti kuweza kushuhudia maajabu ya duka la vitu vya watoto. Sio unaenda kununua kitu cha mtoto anavaa tu mara mbili, akivaa kanepi mara tatu, akikakojolea mara mbili mara tatu, kanepi kameisha. Hapa kuna vitu ambavyo ni OG kabisa, original. That why na mimi nilikuja nikalikagua duka, nikaona ili duka lina hadhi ya kuwa mtoto wangu kuwa ambassador wa duka hili. Kwa sababu hili sio duka pekee, ni kama supermarket ya watoto. Sasa kuna mtu anakuwa balozi wa Flame na yeye anaona hili ni duka kubwa, unaweza ukapotea humu Kids Shopping Center. So nashukuru sana marketing manager kwa kumchagua mwanangu.
Karibu.
Naendelea kuwashukuru sana na naamini tutafanya kazi kwa pamoja kwa muda wote, na Ruby kwa sasa yupo katika mikono yenu, muonekano wake wote popote anapokwenda. Mimi nawaachieni nyie ndugu yangu, muhakikishe mtoto anang'aa.
Sawa.
Mtoto wangu ataalikwa kwenye birthday mbalimbali, au sio bwana? Kwa mkimwona mtoto wangu amevaaje mjue ni wajomba.